Na presenti mada za mbingu kwa sasa. Ombi langu kwako ni kwamba wape ufahamu na wasikie, na yaita masikio ya rohoni na ya mwilini wapate kuelewa, na akili zenye akili zipate kupata kile wanachotakiwa kukipata, na wakishakipata wakiweke katika maisha yao, katika jina la Yesu, amen. Ephesians chapter 2 verse 11 to verse 22 is where to end. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa, kwa sasa kwa jinsi ya mwili mnaoitwa wasiotahiriwa, na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni nani aliandika mistari hiyo? Wachungaji wote mnaonisikiliza, Bwana asifiwe. Haleluya. Bishop, unaniruhusu nikusaidie maneno mawili matatu hapa? Kanisa, mnanisikiliza? Acha kuandika, tuzungumze. Hii ndio hekima ya baba yangu alonipa. Hakuna mahala Paulo aliwahi kuandika statement hii. Maandishi haya yaliandikwa na Bates kutoka kwenye baraza la Nikea kuwadhoofisha watu wa mataifa. Anasema ninyi zamani hamkuwa na Mungu. Swali, tulikuwa tunapumua pumzi ya nani? Halo? Anasema ninyi hamlifanakana na Mungu. Swali, tulikuwa tunatumia mvua ya nani? Read those verses. Anasema ninyi mlikuwa wageni na hamuna Mungu. Nataka nijue anaowaandikia ni mapepo, ni watu? Ukisoma huo mstari na mstari ule wa Timotheo wa kwanza sura ya 4:12 mstari wa 10 ni contradiction. Mstari unasema Mungu ni wa watu, huyu anasema sisi hatukuwa na nani? We had God but we didn't trust. Biblia ilitakiwa kuandika hivi: ninyi mlioishi mkiwa mali ya Mungu msiye muamini. Sio ninyi mlikuwa mataifa msio na nani? Hey. Unanisikia wanangu? Hapo ndipo Benjamin Rianga anaposema tuandike ya kwetu. Rudi kusoma usikia. Anasema ninyi wa mataifa ambao hamkuwa na nani? Swali. Swali. Kuna binadamu aliyeumbwa na mti? Wote tunakili tumeumbwa na nani? Kwa hiyo walibadilisha Wakatoliki. Hapa Paulo aliandika hivi kwenye Biblia halisi. Anasema ninyi mliochaguliwa kutoka kwa wasiotahiriwa na mkafanywa kuwa tunu ya Kristo, usifiwe utukufu uliowapa haki ya kuwa kama Waisraeli. Ila Wakatoliki wakabadilisha, wakawaandikia vitu tofauti. Wasomi, mnaelewa kilichoandikwa hapo? Ndugu, unaelewa? Umesoma vizuri, umeelewa? Naomba turudi kusoma ndio utapata anachokimaanisha kikoje. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa, yani wa Tanzania, kwa jinsi ya mwili mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. Waliotahiriwa ni Waisraeli. Si mnanielewa eh? Mpo na mimi? Twende pamoja. Okay. Mmefarakana, okay. Mikono. Kwa zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Anasema sisi hatukuwa na Kristo. Lakini Yesu anasema alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya nini?
Is it true? Nani aliandika maneno haya? Au wageni wetu waje waketi mbele. Karibu keti huko rafiki. Mtafutie eneo aweze kuketi pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Brother, I'm your young brother. Ni mdogo wako. Ila nimetafiti, nimejua watu walitudanganya. Listen. Nataka niulize swali dogo na mlisome. Mithali 23 mstari wa 23 na Waefeso sura ya pili, ni kipi kilitangulia kuandikwa? Ati Mithali 23 na Mithali 22 na Waefeso sura ya pili, ni nani alitangulia? Ni kitabu gani kilitangulia kuandikwa? Mithali inasema furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu, nami nilikuwa na wanadamu. Si ndio anavyosema? Anayesema ni Yesu. Swali langu, mbona kwenye Wakolosai anatuambia tukuwa na Yesu? Kwenye Waefeso. Ni nani aliandika huu ni huu? Na ninyi warokole mnaamini hamkuwa na nani? Who told you? You had God but you didn't trust God. Mulikuwa na Mungu, sema hamkumwamini Mungu. Simple. Mimi niko Miembe Saba. Kutojua kama nina kanisa hakunifanyi nisiwepo wapi? Mam, wewe si ulinikuta Miembe Saba? Kwa hiyo kutojua kama niko Miembe Saba ndo kunanizuia nisiwepo Miembe Saba. Kutokuamini wewe hakunibadilishi kwa hakukubadilishi kwamba upo. We had God but we didn't trust him. Why? We were not preached the good news. Hatukuwahi kuhubiriwa habari njema. Haya maneno hayawahusu kabisa. Na hayakuandikwa na Paulo, yaliandikwa na Barthes kwenye baraza la Nikea. Nina ushahidi huko hapo. I can bring it for you. Imeandikwa mwaka 1430 kabisa. 1430 wanatoa ushuhuda. Mtu aniletee Christian Dogma, hivi vitabu vya chini, volume 7. I can show you how it is. Walituwekea yasiyokuwepo. Narudia, Bishop, soma wewe, utafakari mwenyewe, ujiulize hivi, wakati hujaokoka ulikuwa huna Mungu? Ulikuwa naye, sema ulikuwa humwamini. Na Biblia inasema Mungu ni wa watu. Sasa huyu anatuambiaje hatukuwa na Mungu? Narudia, nisikilize, na wafunulia siri hii. Kila anayepumua kuanzia sisimizi mpaka miti ni pumzi ya nani? Na ndio sababu miti inapumua na kuvuta hewa. Wasomi wa sayansi tunasema, sisi tuliosoma sayansi, kikaa hapa sitavielewa, ngoja nije huko ni download. Tunasema this hii miti ina stomata. Hizi stomata zinafunguka mchana na kujifunga jioni. Zinafunguka kuvuta hewa ya carbon, na ikifika usiku yanatoa oxygen. Are we together? Zinapokuwa zinafanya pollination, lazima zitengeneze mfumo mpya kwenye germination yake, zitengeneze kitu kinaitwa kijani kibichi, ambayo sisi wanadamu tunategemea tupate chlorophyll. Na ndio sababu ni muhimu sana kula mchicha. Question: us and this na hizi maua tuna tofauti kwenye pumzi. We inhale oxygen, we give out carbon.
They take carbon, they give out what? Even osmosis takes place like that. How many knows osmosis? It works like that. So, let us back to the Bible. Leave science. Come this way. Kwa hiyo, kila kiumbe kinachopumua vilivyo hai, na jana tumesoma kwamba viwe miliki ya mbinguni ama vilivyoko duniani. Kwenye Wakolosai anasema viwe ni vya usultani ama viwe, na ukisema sultani unamaanisha kibbutz kule Ararat. Wasomi wa history mnajua, watu mnajua, wakati Vasco da Gama anazunguka kwenye exploration ya dunia, tanga lake la kwanza lilichanika akiwa Ararat, mahala ambako safina ilitua wakati wa Nuhu. Sasa mtu akitueleza akasema sisi si wa Mungu ni muongo. Chaneni hiyo karatasi, sio sahihi. Sio sahihi. Sisi ni mali ya Mungu toka misingi ya nani? Na wapa siri hii ni mpya na msimwambie mtu. Nawaambia waliokusudiwa kwenda mbinguni waliandikwa kwenye kitabu cha uzima kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Tumesoma juzi kwenye kitabu hichi sura ya kwanza, anasema wale aliowachagua tangu kuwekwa misingi ya nani? Swali, Waefeso ilitangulia misingi ya ulimwengu? Hallelujah. Be aware you were with God. Those verses were the conspiracy of Roman Catholic churches. And the Roman Empire, wale mliosoma history, kama mlisoma kitu kinaitwa Roman Empire, mkisoma kitabu cha Daniel sura 7, mnasoma mnyama wa 4 aliyekanyaga na kutafuna dunia nzima, tunaita Roman Empire, iliyokuja kuzaa Roman religion. Pembe ndogo yenye kunena maneno makufuru ni Roma. So never confuse the Roman Empire and the Roman religion. Vinatofautiana. When I talk the Roman Empire, I talk the power of the Pope. Ukizungumzia Roman Empire, unazungumzia mamlaka ya Papa ambaye ana jeshi na barozi kila nchi. Nakwambia hivi, Tanzania tuna barozi wa Papa. Swali, unaweza kuwa na barozi pasipokuwa na uraisi na uhalisia wa nchi? Rome, it has two countries. One country is called what? Rome. Ina mfalme anaiongoza. But secondly, ina pope anaiongoza. Na ndio maana mji mkuu wa Roman religion unaitwa Serti. Ana maaskari, ana jeshi. Mkimzingua papa leo asubuhi, kasome waraka wa maaskofu, ni wa kidini ule. Ule ni wa kisiasa na kiutawala na kifalme. Na wanasema hivi, mapadri wanasema, maaskofu wanasema, hatuandiki kidini, tunaandikwa tukiongozwa na dhamira ya nchi yetu kama wazalendo. Who is that? Kama ni uzalendo, kwa nini muunganishwe kanisa lenu muitwa TEC alafu muandike waraka? That is the government. Na ngoja niwaambie, serikali haiwezi kupinga. Ikipinga imepinduliwa. Yani ndio maana makamu wa rais Mkatoliki. Fanya vyote rais akiwa Mkatoliki, makamu wa rais awe mwingine. Sawa. Lakini hawatakiwi kukosa mtu wao kwenye kiti cha urais. Hairuhusiwi. Yaani kwanza hairuhusiwi uweke rais Mkatoliki, makamu wa rais Mkatoliki. Sijui kama inawezekana. Yaani rais Muislamu, makamu wa rais Mprotestant. Hawezi. Ile ni serikali. Nafuatilia wote wanaokuaga makamu wote rais wamesoma seminari. Kule seminari kuna elimu yao.
Ndo kisa walichakachua hii. Na kwa nini ilichakachuliwa? Hapo chini mtaona kwa nini walichakachua. Bwana Yesu asifiwe. 90% mliosoma mstari huu mlienda kufanya toba kuonyesha ninyi hamfai, hamkustahili hata kupata hii. Najua wakurugenzi, wewe ni mkurugenzi, ni mtu mkubwa duniani hapa Tanzania, unaweza ukaelewa kwamba ukisoma vizuri hapo utajiona wewe ustahili. Wakija wakakwambia wewe ni sokwe, una haki ya kusema, kwa sababu kama hukuwa na Mungu, si Zinjanthropus, si ni Homo sapien na Homo habilis. Nikisema hayo unayaelewa mzee? Kwa akikwambia umetokana na monkey, unatakiwa uelewe kwa nini hukuwa na Mungu. Hii ni filosofi yao. Ndio maana Darwin anagoma. Kumbuka Darwin alikuwa ni mwanafunzi wa Confucius. Mnakumbuka eh? Mwanafunzi wa Confucius mzuri tu. Na Epimachus Edmund walikuwa ni watu wake. Mimi nimekuwa mwanafunzi wa Darwin kwa muda wa miezi 3. Nikagundua ni muongo, nikaacha. Nikaamua kujiunga na mwalimu mwingine, Lameck Haig. Nimekuwa mwanafunzi wa Newton miaka 8 completely. Na naweza nikakuonyesha maandiko yangu kutoka kwa Darwin, kwa Newton. Nimekuwa mwanafunzi wa Galilei Galilei. Na wakati nasoma masomo ya Galilei Galilei ndo nilipokuja kugundua kwamba walikosea Bible. Mimi nilikuwa sijui kama Bible imekosewa. Niligundua tu pale nilipokuwa nasoma masomo kwenye Galilei Galilei. Na kilichotokea ni hichi: wakati Papa Yohane wa 6 alipotoa maelekezo Galilei Galilei auawe kwa sababu amesema jua linazunguka dunia. Yaani dunia inazunguka jua. Unajua walisema wamuue. Sasa na ni kweli dunia inazunguka jua, jua na dunia ni kipi kinazunguka kingine? Nimesoma solar eclipse. Wangapi mmesoma solar eclipse? Kuna sayari ngapi? Ziko 9. Mpaka ninavyozungumza zilizogunduliwa ziko 29. Lakini fikiria mmeambiwa ziko 9. Kwenye solar eclipse ziko 29 up to now when I'm speaking. Wamechakachua vitu vingi sana. When you go to Gateway, wale ambao mmepata neema ya kujua Gateway pamoja na vitu vinaitwa UFO. Nimefanya urafiki na UFO nikashindwa kupata connection ya makazi. Nimefunga siku 18 makusudi nipate connection na UFO, nijue kwa nini America is great, kwa nini panapotajwa uranium wanateka watu na kuchukua, kwa nini panapotajwa dhahabu wao wanaenda. Nikagundua kinachowapa kiburi ni UFO. Narudia, hakuna taifa la kuipiga Marekani. Hata mungejiunga Russia, China, South Korea, Korea ya Kaskazini, Afrika, Austria, Pluto, Numbri, zote hamuipigi Amerika. Hamuipigi. Why? Wanajeshi rasiri lenye wakazi milioni 4 wanaitwa UFO. Hawahitaji kupigana, wanahitaji kuja kusimama mbele yako. Yaani wakivituma 50 vikaja, vikisimama hapa mtaani mnakauka. Sasa mkikauka, swali ni moja, mtapigana mmekauka? Hakuna kumpiga Marekani, hayupo. Narudia, hayupo. Atapigwa tu na Yesu. Yesu ndiye ana uwezo wa kulimit electric power iliyoko ndani ya UFO. Basi hakuna mwingine. Na nawaambia hakuna mwingine. Mnaona joto la jua ambayo tunasema ni Celsius 1400 centigrade. Listen, UFO anapita kwenye ile joto.
Baba, mnaona ile joto la jua lile? UFO inapita. Yaani kinapita chenyewe kile kidudu. Kikifika kwenye jua kina materialize joto mpya. Kinafanana na jua alafu kinapita. That's why I tell you, when you hear America, iwe ni Amerika ya Kaskazini, iwe ni Amerika ya Kusini, those people, they are not your friend. Imagine those countries, they made 156 country to form one country and they live harmony. Ogopa marais 56 wanaongozwa na rais mkuu huyu. Afrika imeshindikana, Australia imeshindikana, Soviet imeshindikana ikavunjika. Amerika kilichowafanya waungane kuchakachua Bible. Ndio maana ukienda Soviet, Urusi hakuna Bible. Bible Urusi hawana. Ndio maana mchungaji anatumia vodka. Yeah, Jack Daniel. You must use them. Ukiwa kule lazima unywe. Na huwezi kuishi bila kunywa. Usipokunywa sasa akili hazipo. Kwa sababu wanaamini akili inachajiwa na pombe. Pastor, umenielewa? Umesoma mistari umegundua ukweli? Okay. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa mwili wawili kuwa mmoja, akalibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Hiyo sio swala la makabila, ni swala la two faces. Bwana asifiwe. Naomba msisome, hamtaelewa mpaka nizungumze. Sikia, wewe uliandika kile kitabu cha mtu wa nje na mtu wa ndani. Ina maana hii kwamba mwanzo mwili na nafsi havikuwa na communication. Ndio sababu mzee wa mwaka 80 mpaka mwaka 90 alikuwa na uwezo wa kuoa wanawake 10, kwa sababu mwili unajitegemea na nafsi inajitegemea. Lakini tunapookoka, nafsi na mwili vinafanya kazi pamoja. Hivyo matakwa ya nafsi yanasema hautokuwa na wake wawili, automatic mwili unarespondi, unakaa na mke mmoja. Ndio maana anasema akakivunja kiambaza cha kati kilichokuwa kimetenga mtu wa nje na mtu wa ndani, wakawa mtu mmoja. Haimaanishi Mwisraeli wala haimaanishi. Mnapofundishwaga hivyo wanawadanganya. Haleluya. Msomaji wa Agano Jipya yeyote anajua nafsi na roho vinatofautiana, lakini neno la Mungu laweza kuvitenganisha. Alipokuja neno akaondoa kile kiambaza kwamba mwili uwe na ushirikiano. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 16. Sorry, sura ya 5 mstari wa 16. You can understand the statement I'm giving you now. Basi kwa sababu hiyo ya hiyo nasema enendeni kwa roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na nini? Na roho. Na hawa wote wamefanyaje rafiki yangu? Wamepingana. Someni tu, ndio ilivyoandikwa, lazima. Wamefanyaje? Sasa alipokuja Yesu akaondoa kile kiambaza cha kupingana. Ukikutana na mlokole aliyeokoka anayempenda Yesu, bado roho na mwili havishirikiane, ni muongo, hajawahi kumpokea. Ndio sababu Wakorinto wa kwanza sura ya 14 anasema nitaomba kwa akili na nitaomba kwa nini? Kwa roho. Kwa nini? Niombapo kwa roho mwili wangu hauna matunda, lakini niombapo kwa akili tayari mwilini nina matunda. Nini maana yake? Muda wa zamani ukiomba kwa roho upati chochote, ila muda wa sasa ukiomba kwa roho akili inapata matunda, kwa sababu kuna mfasiri anayeweza kuleta majibu katika mwili wa kawaida. That's what the meaning. Hallelujah. Hamaanishi kuwa Mwisraeli wala nini.
Brother, mwili na roho na nafsi visipokubaliana huhubiri injili. Kama unabisha, ngoja niwafundishe kitu. Bwana asifiwe. Njoo binti yangu. Njoo tu. Mwe mnatoa hela, hii elimu wanalipiaga. Dada, Bwana asifiwe.
Amina.
We ni mke wa nani? Wa mume wake, si ndio hivyo? Wewe usimuone amekaa hapo kadhani hajaolewa. Huyu ana mume tayari yupo. Hawasikii hawa. Sogea hapo akuone vizuri. Mnamuona huyu hapa aliposimama huyu mdada? Mnamuona huyu dada huyu hapa alipo? Tongoza usitongoze, kama we sio mume wake humuoi. Mume wake, sijui kama unaelewa rafiki yangu. Sijui hii kitu inaingia kichwani mwenu. Yaani lala naye, mpe mimba, toa hizo mimba, mtukane, fanya yote, kashaolewa muda. Kwa nini? Siku akifika wa kwake anabeba kama anabeba nyanya. Umepata picture? Ndio maana huwa tuolewi haraka. Unaweza ukatolewa bikira na wanaume 60 huko wakakutoa bikira wote, kwa sababu wa kwanza akitoa bikira ameondoka yake, anakuja mwingine, unajiapiza. Yaani mimi sifanyi tena kabisa. Nimesema wiki inayofuata na hiyo nayo uliyojiapiza inafanyaje? Wadada wana bikira nyingi. Yaani subiri sijamaliza mfano. Yaani unaweza ukatolewa bikira 150 mtu huyu. Na ukimaliza kutolewa bikira hiyo ya kwanza, ya tano ile ya nani, unasema mimi nimeokoka. Unaleta na sadaka kabisa madhabahuni. Wapi? Madhabahuni. Namtolea Mungu, nimetoa uzinzi wote, sitaurudia. Najiweka wakfu, mimi ni mali ya nani? Ya Bwana. Wiki ya tatu hiyo nayo ya mali ya Bwana inatolewa. Puchu. Yaani hivi vitu Bwana, ukikaa na Yesu unajua vitu vingi vingi vitamu. Sasa huyu dada hapo unayemwona ana mumewe, yupo tayari. Yaani hata kama mkijichanganya ninyi nyote mnaoangalia mtandaoni, huyu ana wa kwake, au ameshamvalisha pete au hajamvalisha pete, wa kwake. Kwa hiyo nyote mnaomwandikia kwa message mnapoteza muda. Kwa hiyo unaweza ukawa unatunza mke wa mtu anaongeza hips, wewe hujui. Subiri tuongee ninachotaka kusema. Nasema hivi. Mnaona niko naye hapa, tumekaa hivi. Kwa taarifa yako ngoja nikwambie, nafsi yake inawazia wa kwake na nafsi yangu inawazia wa kwangu. Japo tumegusana hivi. Hiyo ndio inaitwa nafsi inajitegemea, mwili una. Tuna wanaume mmekaa hapa na wanawake, mnaishi na waume zenu na wake zenu. Ila kiukweli kabisa, kiukweli kabisa, Wagalatia sura 6 inakuhusu. Sura ya 5 inakuhusu. Yaani inakuhusu. Nafsi na mwili vimekataa. Nafsi naona unayekaa naye ni shingwengwe. Lakini mwili unasema anaipusikaa naye. Yaani hilo ndio shida. Nenda uketi. Kweli yani. Ngoja nimuulize Bishop, hiyo imekaa sawa? Iko vizuri hiyo sentence? Kabisa. Yupo nyumbani ila huruma inasema, hivi nikiacha kuwa naye hivi itakuwaje? Sio hiyo, nafsi imeshakwambia hili ulilokaa nalo hapa ni kurumbembe. Mwili unasema hapana, muhurumie tu, muhurumie. Hiyo ndio inaonyesha kwamba kama Yesu hajaondoa kile kiambaza katikati, kumpenda hakuna. Nimezungumza kidogo. Kuwa kanisani mpaka Yesu aondoe kiambaza. Narudia, kukaa kanisani ukaabudu mpaka miaka 10 ni neema. Yesu ametoa. Wewe sidhani watu hawataki kukaa kanisani. Kaka, nikuthibitishie, kama unataka kujua, waje wageni wapya Jumapili kanisani, usikilize nafsi inavyoongeaga. Nafsi inaongea, nafsi inasema nitakuwa nanyi mpaka siku zote, mimi ni wa hapa. Akitoka tu mwili unaambia awara yako yule anakuhitaji Jumapili, haji tena. Wewe wape maiki watu uone. Haleluya. Piga mahesabu ulivyojiandaa, kesho naenda kanisani. Alafu kufika saa 11 mchumba wako anakupigia simu, tutatoka out leo. Counseling yote ya kanisani Nimeongea kama ukweli hivi. Wale wote mwenye tabia hiyo semeni amina. Hampo hapa? Hapo ndio wanasema warokole wengi ni wanafiki. Yaani hapo. Yaani mimi hapo. Yaani hapo mimi nachokaga kabisa yani. Kaka, tukomee hapo kwa leo, niendelee kidogo. Anasema yeye alipokiondoa kile kiambaza, akatutenga, akatufanya kuwa moja. Kaka, narudia kusoma sentensi. Wewe kuwa na mke halafu kilo ukifika nyumbani kwamba umekuja, ni heri ungelala huko. Nafsi nakwambia baba, hiki kiapo nilicho hapa Jumapili pale, si baba ukitengue. Alafu mwili unakwambia hapana, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kuna watu wameachika tangu mwaka 70 mpaka leo hawana wake, ila wanakaa nao nyumbani. Nikwambie kitu, hapa kanisani kuna watu hawana ndoa, hawana ndoa kabisa. Wakileta mnada wa kunadi uliye naye wengine watasema chukua bure. Kwa sababu anakaa naye tu kwa sababu kashazaa naye. Mkaka mmoja aliniambia mimi nakaa na huyu mama kwa sababu nilishamzalisha tu, naona ni kama nimeshamharibia maisha, basi akae yale nyakura hapo. Nafsi na nini? Na mwili. Warokole, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako wa Efeso inatukoronga. Waefeso sio nzuri. Tunakokwenda huko sio kuzuri. Huko tunakokwenda huko, muombe Mungu nimalize. Tunakokwenda huko utajikuta unaongelewa wewe. Yaani kabisa kabisa mzima utadhani mtu ana haraka nyumbani kwako. Yaani hapo ndo Biblia inasema neno la Mungu li hai, lina nguvu, linaweza kuyajua mawazo ya mtu. Yaani unalala tu mchungaji anaanza kuongea, yaani wewe Esther wewe. Yaani anaongea utadhani na kusema neno la nani? Ngoja tuzungumze kidogo. 14. 14 twende. Lakini sasa katika Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Yesu, yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizokuwa katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Nadhani hiyo nisisimulie, nishasimulia muda mrefu kwamba sheria ziliapply kwa sababu mwili wetu ulikuwa na dhambi, si mnafahamu eh? Alipomaliza kutoa hizo sheria akatumia mwili wake tukawa amani kati ya nafsi na nini. Kuna sababu ya kusoma kufundisha hapo, si mnapaelewa? Panaeleweka baada ya maelezo ya juu. 16 ni yale yale. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Si mnajua amesema kwenye Wagalatia kwamba kuna uadui kati ya nafsi na nini? Katika mwili na roho. Si tuko pamoja? Mnanielewa wachungaji? Mnapata kitu? Yes. Let's go now. Okay. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Amen. Yaani mwili na roho vyote vinahukumiwa kwa pamoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Bwana asifiwe. Naomba nitoe maelezo mazuri katika haya maneno. Nisipoyatoa nitakuwa nimewacha peke yenu. Semeni amen. Hapa ndipo wizi wa mitume na manabii wa Tanzania na duniani ulikoanzia. Na hapa ndipo manabii walipoanza kujenga makanisa. Narudia, hakuna nabii mwenye kanisa. Manabii wote walikuwa chini ya makuhani.
Toka Musa mpaka Habakuk mpaka Yesu. Ndio sababu watu wanamuuliza Yesu Wayahudi, wewe ndo nabii yule ajaye? Wanajua hakuna nabii anayeweza kutoa sadaka mwenyewe, anatolewa sadaka. Ukimwondea Musa pamoja na Samuel. Samueli ni nabii ambaye alikuwa kuhani na nabii. Nisikilize. Samueli hakuwa nabii tu, sema kilichokuwa kilikuja kuitwa nabii. Ila kiuhalisia mafunzo ya Samueli yalikuwa ya kikuhani. Kumbuka mwalimu wa Samueli hakuwa nabii, alikuwa kuhani, anaitwa Mzee Eli. Bwana asifiwe. Biblia inaweka logistic kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, inasema Eli ndo mwalimu wa nani? Na mkumbuke kutungwa mimba kwa Samueli ni maelekezo ya Eli aliyemwambia Hana, nenda na Bwana akupe haja yako. Si mnaelewa? Aliyetoa maelekezo ya kuzaliwa kwa Samueli ni Eli, ambaye ni nani? Ni kuhani. Hivyo miaka 7 ya Samueli mpaka miaka 11 wakati mzee Eli anafariki, nikwambie ukweli, miaka yake yote 25 alifanya kazi akiwa kuhani. Na ndo sababu watoto wa mzee Eli, Phinehas na Hophni, walikuwa wakikosea wakati Samueli akifanya vyema. Mko na mimi? Mko na mimi? Mnakumbuka vizuri? Yes. Hivyo Samueli ameishi akiwa kuhani mpaka alipoitwa kuwa mwamuzi. Mkumbuke Samueli akulichunga kanisa, taifa la Israeli akiwa kuhani, alikuwa rais wa taifa, neno mwamuzi. Na alipokufa Samueli ndipo Waisraeli wakataka mfalme. Mkumbuke Samueli amekufa, ameacha wafalme wawili. Wa kwanza akiitwa Sauli, aliacha amemaliza madaraka, akaacha amempaka mafuta Daudi, akafa katikati ya ufalme wa nani? Wa David. You remember? So Samueli alipractice two categories, if not three. Why? He was a king and he was a director of the country, a nation called Israel on that time. Yeye ndiye aliyechunga mataifa mawili yale, baadaye akakubali kuyagawanya. Yeye alikuwa na pray Samaria, alafu ana pray Jerusalem. So hakuwa nabii tu, alikuwa pia kuhani. Ndo sababu alikuwa na uwezo wa kutoa dhabihu. Lakini wakati wa Daudi alipotawala akaingia kwenye kiti, hakuna nabii aliyetoa sadaka. Mnafahamu wote hawakutoa sadaka kwa sababu sanduku la agano lilikuwa linakaa katika nyumba na makuhani Daudi alikuwa amewapa nafasi. Na mnafahamu wakina Mikaya, mnawafahamu hawa wote walifanya kazi wakiwa makuhani, na ukoo wa Lawi ulipewa heshima wakati wa Daudi na wakati wa Suleimani na wakati wa Yehoshafat, hata wakati wa Manase mnafahamu sana, hata wakati wa Hezekiah mnafahamu sana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo miaka hii. Kilicholeta mitume na manabii wajenge makanisa ni mkakati wa kanisa Katoliki kuharibu movement ya matengenezo. Mstari huu ndo umeharibu. Mumenielewa? Nani anaelewa kwa nini umeharibu? Unasema mmejenga juu ya mitume na nini? Na nini? Hivi ni sahihi huo mstari unasema kweli? Biblia inasema alipopaa juu akawatoa wengine wakawa wachungaji, wengine wakawa walimu, wengine wakawa mitume, wengine wakawa manabii, na wengine wakawa wainjilisti. Kwa nini msingi ujengwe kwenye mitume na manabii peke yake? Waache kuhani mlezi wa nyumba ya Mungu.
Kanisa, mko na mimi? So kila mtume na kila nabii lazima awe na baba wa kiroho ambaye ni mchungaji. Kwa nini? Hakuna nabii mwenye uwezo wa kufanya huduma ya patakatifu pa patakatifu. Kwa lugha nyingine, hakuna nabii anaweza kusamehe dhambi wala kubeba dhambi akaiweka wapi? Madhabahuni. Kwa hiyo watu wote wanatakiwa kuelewa, hairuhusiwi nabii kuwa na kanisa wala mtume kuwa na nini? Na kanisa. Wote wana assemble mbele ya mchungaji. Ndio sababu Petro alikuwa mchungaji, sio mtume tu. Mnakisoma vizuri mtashangaa. Mtamuona Paulo akishahubiri Injili, anakusanya sadaka, anapeleka wapi? Jerusalem. Kwa nini hakuwa na kanisa Paulo? Kanisa lilikuwa Jerusalem. Kwa hiyo ni makosa nabii wa Sauti ya Shangwe kujenga kanisa. Atakuwa nabii chini ya askofu wake na chini ya mchungaji wake. Ataoperate vizuri. Ndio maana nabii Winnie ana function. Ndio maana nabii Henry ana function. Na ndio maana nabii Benison wana function. Wataleta maelekezo, watatuambia tufunge, tuombe, Mungu anasema hivi. Wao ni vinywa vya nani? Sisi ni watekelezaji wa kuondoa matatizo. Mpigie Yesu makofi. Wanaweza ona jambo na wasilitatue, na ndio maana manabii wamejaa na laana, na ndio maana manabii wamejiweka kwenye uchawi. Kwa nini? Wachawi wanavyoona na manabii wanaona hivyo hivyo, na ndio sababu manabii wengi wanapagawa roho za kuzimu. Nikutajie manabii ambao wana roho za kuzimu. Na wajua Dar es Salaam, na mwingine wamemweka roka anaitwa Ima. Tumetoka kumuona nabii wa kuzimu, tulikuwa wote jana. Ametengeneza uchawi, kamtengeneza mtu eti aonekane, hey, dunia ngumu. Na mwingine mchawi mmoja yuko hapo Kongowe anaitwa Alpha, atakuja hapa muda sio mrefu. Nilimuita na yeye anaenda mtaani anakusanya mchawi, anajiita Alpha Don, ni mchawi, asiwadanganye. Manabii wengi wamejaa tamaa. Msinibishie, ni waongo. Uongo wa kwanza wa nabii ni kujenga kanisa. Kwanza ujue nabii haruhusiwi kuijua Biblia. Kwa nini? Sio Mlawi. Sio Malaki sura ya 2 mstari wa kwanza. Hiyo elimu naiwezaga. Unaweza kusoma na mimi. Malachi chapter 2, ninyi mnaotumia Kizungu. Malachi chapter 2 verse 2 verse 1. Na sasa enyi makuhani, amri hii inawahusu ninyi, kana kwamba mtaki kusikia na kama mtaki kuitia moyoni, ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi. Basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu, naam nimekwisha kuzilaani, kwa sababu hamyatii haya moyoni. Angaliani, nitakemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo, nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii, ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi. Agano la sadaka liwe na nani? Twende mstari wa 4. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, nami nalimpa ili aogope, naye akaniogopa, akaliacha jina langu. Sheria midomoni mwake ilikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza wengi katika wakaacha uovu. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Manabii munapata wapi uwezo wa kufundisha?
Biblia inasema mafundisho yako midomoni mwa nini? Mwa Walawi. Manabii mnatoa wapi fundisho? Hizi kelele mnapigaga madhabahuni mnatoa wapi? Hosea 4 mstari wa 6. Huu mstari ndo umeharibu watu. Wanadhani wana misingi wanaweza kufanya. Ni waongo, jiepushe nao. Hawalijui neno, wanafoji. Except achukue two ways, awe nabii na kuhani. Hosea, umefika Hosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hosea sura ya 4 mstari wa 6, tuanze kusoma. Mko tayari tusome? Mko tayari tusome? Wangapi mko tayari tusome? Kama uko tayari nyanyua mkono. Twende. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Ongeza sauti. Kwa kukosa nini? Twende. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Amesema usiwe nabii. Ukiona kuhani, yani mchungaji, ajishughulishi na kusoma na kutafiti, aruhusiwi kuelewa, utakataliwa kiraini, kwa sababu ndani ya makuhani ndo kuna mafundisho. Soma mambo ya Lawi anasema kuhani haruhusiwi kulewa pombe, haruhusiwi kunywa mvinyo. Kwa nini? Asije akaipotoa sheria. Pigie Bwana Yesu makofi. Rudi wa Efeso sura ya 2 mstari wa, kama nawapenda sana vile. Maaskofu wenzangu, Bwana asifiwe. Wachungaji mlio mbele ya Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Waumini na viongozi wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tusafiri pamoja katika kweli ya Yesu. Wangapi mnaipenda kweli na mnapendezwa nayo? Hiyo ndo kweli halisi. Mitume na manabii hawaruhusiwi kuwa na makanisa. Ukinipa mstari mmoja ambao nabii alijenga hekalu, nitajiunga kuwa nabii kesho. Japo mimi Mungu amenifanya nifanye kazi kwenye ofisi ya kinabii, ila mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Ila bahati njema sana Mungu amenipa privilege ya kutumika nikiwa nabii. Mimi ni mchungaji lakini ni mwandishi wa apocalyptic. Ni mfasiri wa ndoto. Hata aliyekuja jana hapa alileta ndoto. Yeye anafanya kazi ya ndoto ya ndoto. Ya kimtinga anakuja. Narudia, hakuna ndoto ambayo Mungu wangu hawezi kufasiri. Ukija na ndoto nitafasiri kama apendavyo Roho. Haleluya. Mstari ule wa 19. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji. Mmejengwa, mstari wa 20, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe. Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Nadhani story nisiandike nisizungumze, mnafahamu kwamba alifanywa kuwa jiwe kuu la pembeni. Anasema Petro kwamba jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Tafsiri ya maneno haya halisi inapatikana Daniel sura ile ya 7. Ndio inakopatikana sana. Na sura ya pili inazungumza kwa kina lile jiwe la sanamu ya Nebukadneza lililochongwa mwambani pasipo kazi ya mikono wanadamu, likaipiga ile sanamu likaivunja vunja vipande na kuisaga yote, na hatimaye lile jiwe likawaje? Likaijaza dunia. Linamaanisha Yesu Kristo, jiwe kuu la pembeni. Na ndo kisa madhabahu ya kwanza ya Moses ilipatikana juu ya mwamba, ilitengenezwa kwa mawe. Concept ile ilikuwa inamaanisha Jiwe kuu la pembeni litakuwa ni Kristo. Hairuhusiwi kutoa sadaka nje ya Yesu, na ndio sababu madhabahu ya kwanza ya uonyesho na madhabahu iliyokuwa inatunza na sadaka za kila siku ilijengwa kwa mawe, kwamba symbolizing kwamba sadaka zote mwisho wake ni nani? Ni Yesu. Na mnafahamu kwamba Yesu hakuwahi kuongea na Musa nje ya mlima, na ule haukuwa mlima, ulikuwa ni mwamba. Ndo kisa anamwagiza Musa azilete mbao mbili za mawe na aandike amri. Zile amri zisymbolize Christ. Na ndo sababu Musa akupewa mbao za miti wakati anapewa amri 10 za kwanza. Alipewa mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu, toka amri ya kwanza mpaka ya 10 ziliandikwa kwa kidole cha Mungu. Amri 10 zilizochongwa zikawekwa kwenye mbao za Musa alizozichonga baada ya kuvunja za kwanza, ziliandikwa na Mungu mwenyewe, sio Moses. Isipokuwa kitabu cha sheria na ushuhuda chenye amri 16, 13, zile ziliandikwa kitabu cha sheria akakiweka kando ya sanduku la agano na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka. Haleluya! Na ndio sababu tunasema ukiwa unasoma ukakutana na jiwe, mwamba wa kale, ukikuangukia utakusaga tikitiki, na ukiuangukia utavunjika vipande vipande. Nini maana yake? Ukimwangukia Yesu, tabia, majinga, uchawi na kila kitu vinaondokaga vyote. Akikuangukia yeye, anakuchukua, unakuwa mali yake. Hapo ndipo Biblia inasema kaeni ndani yangu na ninyi ndani yangu, na maneno yangu yakae ndani yenu. I love Jesus. He is my friend. Wakati fulani niliulizwa swali, how many days you can explain the love of Jesus? I told them my life and Christ's life. Umesikia sentence yangu? Maisha yangu yote naweza kumwelezea Yesu na maisha yake yote naweza kumwelezea Yesu. Kwa nini? Alinipa maisha yake duniani nielezee uzuri wa Yesu. Na ndio maana wanasema Mungu ni pendo, apenda watu. Imba tena, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni. Sikilizeni ni furaha yangu. Nini tena? Mungu ni pendo. Uliwaimba hiyo nyimbo rafiki? Uliwaimba? Imba kwa sauti tuone. Mwana mwimbi. Hakuna kitu kizuri kama pendo la Yesu. Since January to December, I can explain it. Morning to evening, exiling to the realm of the sanctified people. Nikipita katika anga la waliotakaswa, eneo ambalo viumbe wasio na mwili hawawezi kuingia, wala kilicho na uchafu hakiwezi kufika, isipokuwa watakatifu waliooshwa kwa damu ya Yesu, wakafanywa kuwa makuhani, ufalme mtakatifu, wana wa Mungu aliye hai, waliingiao patakatifu kwa damu yake, waliooshwa kwa maji, mioyo yao idhabiti mbele za Bwana. I love Jesus. Baba, ninakusifu, wewe ni mwema kwangu. Baba yangu anasema yeye ni jiwe kula pembeni, hakuna mwingine. Walilikataa waashi, wakamkata mapanga, wakamtemea mate, wakamvarisha taji ya miiba, wakavua nguo zake nzuri, wakamvarisha vazi la zambarau, na wengine wakaweka nyekundu. Wanawake wakasema huyu naye Petro amefanana naye, hata ongea yake ni kama yeye. Wengine wakamkana. Kabla ya jimbi likasema sauti nyingine, alipowika jimbi, Petro akajua nimemkana mwana wa Mungu. Rafiki yangu anaitwa Yesu. Yesu nakupenda, umali yangu, anathaza dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliye nifilia, sasa nakupenda. Imba sasa, sasa nasa hasa nakupe. Imba tena. Ku Mawanda mazuri na masikani niyatazamapo kule mbinguni. Nitaimba sifa na taji nitakayovaa wakati Bwana anavalisha taji watakatifu. Nitakuwepo. Nitakuwepo. Baba njoo, nitakuwepo. Nitakuwepo. Ai. Nitakuwepo. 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 Lazima nitakuwepo. Wakati ule malaika wote watakuwa wakiziangusha taji zao. Wale malaika wa Bwana wanasema u mtakatifu. Halafu wale wazee 24, Adamu, Abraham, Henok, Elisha, kakiziba nami nitakuwepo. Kizazi nilichokihubiri nacho kitakuwepo. Baba yangu atakapokuja, rafiki wa kweli aliyekufa Golgotha kuwachukua walio wake, nitakuweko. Aliyeitenga nafsi yangu na mwili akavifanya viwe kitu kimoja, atakapokuja tena nitakuwepo. Taji zitawekwa juu ya vichwa vyao walioamua kumwacha shetani na kumfuata Yesu awe Bwana na Mwokozi wao. Walioihubiri injili ya kweli watang'ala kama nyota, na walioongoza wengi kutenda haki wakawafundisha kweli ya Baba usiku na mchana, hao nao watang'ala kama jua. Naye Baba atazipima kazi za wanadamu, kama ni udongo ama kama ni dhahabu. Zile zilizo udongo zitatupwa nje. Atawachambua watu, kondoo watawekwa kulia na mbuzi watawekwa kushoto. Halafu atawaambia wale walio upande wa kulia, ingieni katika harusi ya baba yenu mliowekewa tayari. Lakini atawaambia wale walioshindwa, nendeni nje, huko kuna mbwa na wachawi na kilio na kusaga meno. Baba, asante kwa kunifanya nijue siri hii ninayoihubiri mbele za wanadamu. Asante kwa nyumba nzuri ya Sauti ya Shangwe. Asante kwa utajiri unaokusudia kunipa ili niwafikie watu wako. Asante kwa kunichagua niwe kati ya wanadamu watakaosimulia uzuri na ukuu wa heshima na namna utukufu wa nguvu iliyokufufua katika wafu ulivyo mkuu mno. Asante kwa sababu wewe ni mwema na unaendelea kutufundisha. Naihusia nafsi yangu na ndugu zangu ya kwamba wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu, amen. Mungu awatunze. Tutakutana usiku sura ya 3. Muda wetu umeenda, tusichangie au wangapi mnasema tuchangie? Tuchukue watu watatu wachangie. Karibu sana.